Anapogombana na Diamond, wa kwanza kumpelekea lawama au kumshushia mzigo wa dhambi anakuwa Mama Dangote. Hii hapa hii ya kusema Diamond amemuoa Aaliyah, tayari kashamwanifollow Mama Dangote.
Eh? Ah, huo sasa ni ujinga sasa. Mama mkwe wako wa kumwanfollow kweli? Mama mkwe wako alokuzalia mume unempenda mpaka umuonea wivu ndio kumtangazia vita. Ah, hapa nakosea. Hapa nakosea. Unajua yeye anachokitaka ni kwamba yeye amshindikize mwanae, ampende sana huyo, asisikie mtu mwingine. Sasa yule mtu anataka wajukuu. Mama Dangote anachokitaka ni wajukuu, apate watoto, apate familia. Kwanza ukiangalia familia mzee yule mama Dangote ilikuwa ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Kwa anapopata kijana wake anajituma kuoa kihalali na kuzaa, azae ndani ya ndoa, apate watoto. Kwa mama acha ajifakarishe yale matunda na mwanae.
Pengine unahisi Zuchu kuto kupata mimba ama kutokuwa na mtoto mpaka this time imepelekea Mama Dangote kumshawishi?
Amna, si hilo siwezi kujua, siwezi kuzungumza kitu ambacho sijui. Unajua kuzaa ni mipango. Pia inawezekana pia yule binti anasema labda nikizaa tu nitaachwa, nishazalishwa, ngoja nivumilie. Lakini sasa mtu ushaolewa mpaka sasa hivi usizae. Acha kufikiria mambo ya nani. Unajua ukishakubali kuolewa, muamini mtu huyu ni wa kwangu. Mtendee mambo mema, lakini bado sasa unaleta utoto ndani ya ndoa. Umri unaenda, unaleta utoto ndani ya ndoa. Umri waenda, kila siku utoto, unajifanya kususa. Wewe sio mtoto mdogo tena, ushakumbana na mishafti nini, mabonde manini, ushakutana nayo, ukubali wewe ni mtu mzima. Vumilia, uwe na moyo uvumilivu.
Sasa
Sio kitu kidogo tu asusa, kitu kidogo asusa. Ukisusa wenzio wanakula.
sasa
Na ndo ashamchukua.
Acha hali yale. Si umesusa, acha hali yale.
kwa habari ambazo leo kuwasikia wazee vijiweni wanasema ukiona mwanaume anaenda kuongeza mke, inawezekana kuna muda ulipita katikati akaona mke wangu kuna kitu fulani hana, ila ukiona kwa muda mfupi, inawezekana mwanaume labda alikosea kuoa kwanza, akaona a ngoja nikachukue furaha huku.
Unajua kuna ile kitu kingine, kuna ile yule binti wa South Africa yule alikuwa South Africa, Mtanzania alikuwa South Africa ile. Nafikiri ndio ilipelekea mpaka yule binti kuolewa. Kwa maana kwamba nioe ili uniheshimishe.
Okay.
Nioe ili uniheshimishe. Unajua ndoa ya kulazimisha pia wasi nzuri.
Ilikuwa ni shinikizo.
Nioe, nakwambia utanioa unioe. Nioe ili nimkomeshe huyu binti. Nioe nakwambia nioe. Kuolewa mama, unataka kuolewa, acha nikuoe. Akaolewa. Akasema acha nikuoe.
Eh, okay.
Akaolewa. Lakini nashukuru Mungu sema kweli, kwa nafikiri wasanii sasa hivi kujituma kwenda kuoa kihalali na kwanza ni kuithaminisha dini yetu ya Kiislamu, kwamba watu vijana sasa wamekuwa wanaiheshimisha dini yetu, wanatoka katika usherati wanaenda kwenye mambo ya ibada.
Mm, mm,
Kwa hiyo mimi kusema kweli nafurahia na nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Pia hivyo hivyo napenda kumshauri rafiki yangu kipenzi, ndugu yangu Harmonize pia aoe. Sasa hivi anatakiwa pia aoe, kwa sababu sasa hivi umri unakwenda, aoe.
eh, mm,
Aoe. Akiona mwanamke amepata mwanamke ambaye yuko tayari kuishi naye, basi aoe.
mm.
Tuache mambo ya mimi siwezi kumpangia yote.
Yupi sasa? Maana juzi maana yuko na Chioma sijui na nani.
Alafu yule ndugu yangu bahati alikuwa nayo, ana bahati mbaya sana, anapata wanawake wa Kikristo Kristo.
Eh,
Umeona? Sasa kama atakubali kusilimu kama Muislamu afunge ndoa.
Ila
eh. Shida ni ile mizigo. Yaani maana hizi yeye ana point pale na yani heavyweight ile.
Shida yake ni mizigo. Acha ile. Acha ibebe, si mizigo.
Eh,
Acha ibebe na misalaba yake.
eh,
huu mzigo sasa hivi anaumiliki
Huu mzigo sasa hivi sijauzumu bado.
hujauona vizuri.
Sijauzumu nikauona vizuri. Nilikuwa niko busy na mambo yangu, lakini sasa kwa kuwa nimeshakuja, nitauzumu. Alafu after that nitazungumza kuhusu huu mzigo wa sasa wa Harmonize.
Uangalie.
Mzigo wa Harmonize.
eh,
Shemeji, leo nitakuzumu leo vizuri.
si ndio?
Maana kuna picha zingine zinakujaga tu kwa siri, Harmonize anahangaika na mizigo.
Ile uliona ile.
Hiyo nimeiona ile.
Ehe.
Huwezi jua, lakini mimi nachoshukuru Mungu alhamdulillah, pamoja na hivyo Harmonize anahangaika na mizigo, lakini akitoa ngoma zimeenda shule. So mbona miziki ngoma alizotoa sasa hivi? Huyu jamani noma bwana. Hamo bwana acha apewe sauti zake.
Si ndio?
Hamo anahangaika na mizigo, lakini akiandika ngoma, akiandika nyimbo, akiandika wimbo, ni wimbo umeenda shule.
Mm. Eh. Umeona video ya Kidedea, video mpya ya Harmonize?
Bro, nisione tena mie. Mimi ndio wa kwanza.
Hatari ile video.
Unaona pia unasema ni hatari.
Ya, ile video kwa kujua nilivyoiangalia ni noma.
Hamo bwana wallahi acha Hamo, acha aitwa Hamo. Tuna wanamuziki wazuri sasa hivi Tanzania tunajifaharisha.
Mm.
Tuko na Harmonize, tupo na Rayvanny.
Mm.
Wanafanya vizuri, ni vijana ambao kusema kweli sasa hivi wanaiheshimisha Tanzania na wanaiheshimisha Bongo Flava.
Mm.
Wanaiheshimisha sana Bongo Flava. Kwa hiyo na sisi tunajifaharisha kwamba tuko na wasanii wakubwa nchini Tanzania.
Sawa. Si ndio? Tukibaki hapo hapo.
Mbona cheka peke yako na matatizo?
Ustazi, taarifa ya ndugu yetu kurudi tena Konde Gang na kwanza kumzungumzia mazuri ya Diamond umeipata, ya Harmonize nani?
Ndugu yetu nani?
Tutapima.
Mr Pimbi.
Nani?
Mr Pimbi.
Mbona kaza kumzungumzia tena kwa mazuri?
Mr.
Pimbi yule, pimbi yule.
Nilikuwa nasikia Mr. Pipi, Mr. Pipi kwa sababu unajua pipi kile kidogo kidogo nikajua Mr. Pipi. Kumbe Mr. Pimbi. Acha azungumze, sijui kusema kweli kwa sababu yule kijana ni mtu ambaye wallahi sijui nani ni rafiki yangu, nimewahi kukaa naye karibu, lakini kuna kipindi anakaa anajiuliza ndugu yangu yuko sawa au hayuko sawa, kwa sababu huwezi leo ukamtukana mtu kesho umerudi. Yani inawezekana pia sijui ni nini, I don't know why, sio, lakini
Kwa mwanaume tuweke hiyo ni tabia ya aina gani? Leo tunakuona upo kwa huu.
hiyo ni tabia ya kishoga, tabia ya kishoga ya kutokutulia, unamtaka bwana huyu, unamtaka bwana huyu, mbaya sana
Okay. Si ndio?
Mbaya sana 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 sana, kwa sababu hata mimi nishtuka, alafu ni mtu ambaye anaanza kamvaa tu mtu from there, amjui, anaanza tu anasema ana TV, unajua ana TV kwa hiyo labda anafanya hivyo ili TV yake iende. Hata mimi pia na TV jamani, inaitwa Ostaz Juma TV, Ostaz Juma TV.
Si ndio? Sasa Ustaz, tukibaki hapo kwa Harmonize, nimeona wakati anatoa wimbo wa Kidedea na hapa katikati aliachia back to back aliwapa watu collab, unaona Meja Kunta alimbless collab, Bichams naye tena ametoa naye ngoma, lakini watu wanasema Harmonize kwenye promotion kidogo hizi ngoma zake kama amezichukulia baridi, sio Harmonize wa promotion kama ile Single Again, yani kwa namna kwenye promo ametulia, yuko busy na show za kampeni.
Harmonize. Unajua nikwambie kitu, ni kweli, unajua mambo yameingiliana, umeona? Alafu na Harmonize katika mambo ya upande wa CCM au kwa Mama Samia ni mtu wa karibu sana na Mama Samia. Kwa hiyo lazima awe busy na kampeni. Unajua watu wengi wanaosema yuko busy na kampeni watu ambao hawaangalii ule ukaribu wa mtu na mtu. Hata kama kwa mfano ungekuwa ni mtu wangu wa karibu sana, ndio jambo lako limefika na jambo langu lazima tupeane support. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu Harmonize bana. Lakini ngoma yenyewe inajipeleka, umeona ilipofika. Mimi nilikuwa niko wapi? Ghana huko, nilikuwa Ghana juzi tu nimeenda Ghana. Ngoma inapigwa kama nini hiyo Kidedea. Watu mtoto, Kidedea. Hivi ndivyo inaimbwa au aje?
Kidedea.
Huko Ghana hiyo ngoma ya Kidedea inaimbwa huko ya Harmonize.
Sasa kwenye upande huu wa ngoma ya Kidedea imekuwa kama sasa hivi kumekuwa kuna sound ambayo zimekuwa zinaendana sana na kama hiyo ngoma ya Kidedea inaendana, wasema inaendana na ngoma kama ya Dunia, inaendana na ngoma ya Marioo.
Dunia ngoma ya nani? Rudia kwanza Watanzania wasikie.
Wana Kidedea Dunia kwa maelezo ya
Kwamba ngoma ya Harmonize ya Kidedea inaendana na
Sound muziki.
mashabiki wana sound zinaendana. Dunia ngoma kama ile ya Ankali, yani zimekuwa kama na sound zinaendana hivyo.
Cheka.
Sasa unajua kwanza mwanzo naweza kusema hivi, yawezekana na nikasema sawa, lakini kwa sababu Harmonize na Marioo walikuwa ni watu wa karibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo hata unajua mtu mkiwa karibu sana mnafikia tu hata mnaweza mkafanana kwa kila kitu. Lakini mwenzetu ndo hatulii. Mwenzetu Marioo hatulii. Hatulii. Yaani yule na Mr Pimbi ni sawa sawa. Marioo na Mr Pimbi sawa sawa, hatulii.
Kivipi yani, kivipi yani?
So maana sasa hivi mara akadandie bwana harusi aliyeoa juzi, Mara aende huko mara mzee, yani hatulii.
Sasa wale si kaka zake lazima aoneshe.
Kaka zake kwani kaka zake kwani wewe kwambie kitu moja, kwani Harmonize wale sio kaka zake? Rayvanny wale sio kaka zake? Wakati mwingine lazima mtu unapojiona umeshafikia hatua fulani jikubali, uvimba, uonekane msanii, sio kujishusha, pale anajishusha.
Sasa. Si ndio?
Hata kama mtu alikuwa anampenda, kumbe huyu jamaa bado. Yaani mtu ukisha kuwa na level fulani lazima uvimbe.
Sasa.
Yaani uvimbe hata mtu akuone kama kweli jamaa sasa hivi yuko level fulani.
Sasa. Si ndio? Sorry kidogo.
Lakini wewe umeshafikia level fulani alafu ndo wajipromosha kabisa, ni wajipromosha. Achague upande basi wakuwa. Mbona akina nani Jux wako huko kwa watoki?
Si ndio?
Wakina Jux, wewe ushamwona Jux ameenda kwa Harmonize?
Siai.
Wapi? Hata mpaka mapati zake hajawahi kumwalika Harmonize au Alikiba.
Si ndio?
Amestake na jamaa yake tu. Lakini sasa Marioo sio hajapata pa sio kampani yake.
Alikiba sasa sema sio kampani yake.
Sasa na yeye yule Marioo huyo sio kampani yake, anafuata nini kule? Na sio kampani yake. Na mwanzo aliambiwa kama alikuja kuniomba nimsaidie, lakini mimi nikamwambia wewe bwana wewe kwa sababu una show zako za milioni 10 10 wewe fanya tu. Unakumbuka hiyo story?
Kumbuka.
Alafu akakataa kwamba sio kweli.
Sasa.
Sasa hivi unafuata nini kama sio kweli?
Ndio. Sawa. Sawa. Mimi naomba nikurudishe nyuma hapa kwenye moja ya kumbi za kampeni Harmonize, nikurudishe siku za nyuma, siku za nyuma, siku za nyuma, siku za nyuma kidogo.
Unarudisha nyuma tena? Sasa hapa tarudi vipi hapa nyuma? Kuna ukuta.
Wakati Harmonize aliperform wimbo wa Diamond Platnumz kumkaribisha mgombea rais Dr. Samia Suluhu Hassan, akaimba ile namleta rais, wimbo wa Diamond Platnumz. Hakukosea. Kwa sababu mbona imekuwaje tena, mbona nao unaimba wimbo wa Diamond?
Kuna ubaya gani kuimba wimbo wa kaka yake?
Okay.
Kuna wimbo pia inawezekana labda kuna marekebisho alitaka. Unajua mtu anaweza kuwa amekosea katika kitu fulani akataka amrekebishe yani kinamna fulani vile kwamba ulitakiwa uimbe hivi.
Okay.
Umeona alivyoimba yeye ngoma ilivyo trend. Umeona ngoma ilivyo trend alivyoimba yeye.
Okay.
Kwa hiyo vile kuimba yeye alikuwa ni kuonyesha ulitakiwa uimbe hivi, si hivi. Ah, na kweli Hamu alivyoimba, we watu wote watu bwana, mimi mwenyewe nilikuwa niko huko. Nikaa nacheza nainua huko kwenye TV niko tu za hivi, ah we acha bwana.
Okay.
Ile ngoma imekuwa tamu.
Vision ya kwanza ilikuwa imekosewa.
Yaweze, mimi sijajua, sijasema kwamba kwa sababu mimi sio mwanamuziki kihivyo. Yawezekana Hamu kuna kitu alikiona akaona kwamba unajua Hamu wakati mwingine ana busara. Na busara zake sio kwenda kwenye mitandao kusema ah, hii ngoma alikosea, alitakiwa aimbe hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Yawezekana tu kwamba mmoja kumrekebisha msanii ni kuimba wimbo kinamna hii.
Sasa, si ndio? Wakati Harmonize kuna siku aliposti waraka akasema kwamba yeye anataka awe msanii wa kwanza kuleta Grammy na atakuwa anaimba nyimbo zenye flavor ya Grammy.
Nani?
Harmonize alisema, aliandika kabisa kwamba yeye anataka kuleta hiyo Grammy na yes.
Harmonize aliyasema maneno hayo.
Sasa cha ajabu wakati anatoa wimbo wa Kidedea watu wakawa wana comment kwamba tutaleta kweli Grammy kwa style ya nyimbo hizi?
Kwani alikwambia hii ngoma ya Kidedea ndio italeta Grammy?
Kwa sababu yeye alisema sasa nikija ni
Ah bwana, wewe unafikiri Harmonize ana ngoma moja tu hivi unavyofikiri? Harmonize ana ngoma ndani ya nyumba zimejaa, mpaka pale kwake kuna sehemu amejenga nyumba ya vyumba viwili pia amejaza nyumba zimejaa studio, yani nyumba zote zimejaa ngoma.
bana.
Bado hajachagua, anaangalia tu ni ngoma gani ya Grammy. Hiyo ameleta tu kionjo kwa sababu kipindi cha CCM asionekane kama amekaa bila kutoa ngoma.
Bila kutoa kazi.
Kwa ametoa Kidedea tu kama kile kio inaitwa starter. Inaitwa starter.
Sasa.
Ili watu mburudike na hiyo Kidedea wakati mambo ya nani yakimalizika. Bro.
Sasa.
Ndio utamjua Hamo ni nani.
Sema kusema ukweli.
Wallahi utamjua Hamo ni nani bro.
Sasa.
Nakwambia ukweli.
Si ndio?
Hamo ana mangoma bro. Ana mangoma, ana mangoma. Mpaka kuna na kuibia siri sasa mpaka Mario anakimbia kule kwa Hamo ni nini?
Sasa.
Kuna ngoma Hamo aliiweka tu ikasikilizwa. Ilikuwa vita, akasema hapa nitatoboa kweli.
Bana.
Mario anajiuliza mambili nitatoboa kweli? Ndio maana kukimbia akasema nitakaja na mwanamuziki mkubwa namna hii.
Bana. Si ndio?
Hamo kivyake tu amshikishe. Hamo ana haja kumshikisha mtu.
Sasa. Si ndio? Ile style ya Harmonize ile ya kudance ile ngoma yake na trend sana ile. Unahisi kuna msanii nchi hii ambaye anaweza akamodify style ika trend kwa namna zile?
Hakuna. Wasanii wengine wabaki tu kuoa basi. Wabaki kuoa, lakini kwenye kutengeneza vionjo kama vile vya style ya kwenye stage hakuna.
Ya kona.
Wengine unajua kila mmoja awe na jambo lake. Huyo Mungu amekujalia wewe ni muoaji oa. Wewe ni mchezaji cheza. Wewe ni mwimbaji imba, hivyo tu.
Kuna video ya juzi Harmonize kabla hajapanda jukwani alikuwa anaonekana anasali kama anaomba, watu wakapongeza sana bana, Harmonize anatanguliza Mungu kabla hajapanda jukwani. Design kama watu wamekuchukulia kwa sana. Wewe kwa unaweza take yako ni ipi kuna tukio lile kwamba Harmonize kana anapiga dua tena anapanda jukwani?
Kuomba ni wakati wote, kuomba haina muda maalum, ni wakati wote. Hata sasa hivi unaweza ukaomba, tukamaliza kufanya interview tukaomba Mungu, Mungu naomba tusaidie hizi interview ziende mbali. Basi kuomba ni kila wakati unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu, hakuna muda maalum.
Sasa.
Fad'uni astajib lakum, Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitawaitikeni dua zenu.
Sasa.
Kwa hiyo hilo ndio linatakiwa kwa mwanadamu hasa Muislamu. Pia
Ibra vipi huko? Ibra aliyekuwa msanii wenu.
alikuwa sijui sasa hivi yuko wapi, sijamuona muda mrefu na
Msanii wenu kaachia ngoma. Kuna ngoma kaachia juzi
sijajua.
Najuza kwa kwenye show Lindi hapa.
Nilisikia aliomba kwenda kutanguliza show ni afanye tu shule kampeni kwamba tukidesign tu ni atangulia naye aonekane kwa kwenye show, lakini sina habari zake, maana sijamuona muda mrefu na sijui ndio kupotea ama ni aje, lakini sina habari zake.
kwenye kampeni ile kidesign.
Unamtabiria mangapi au unamtabiria kwa sababu alikuja Kenya kule.
Simtabiri chochote kile kwa sababu siwezi kumtabiria mtu ambaye simjui.